Na ni nani alokuelekeza nyumbani kwangu?
Naomba unisamehe sana mama.
Nikusamee kwa kosa gani? Au kwa kipi ulichonifanyia mpaka nikusamee?
Mama, nimetoka huko nilikotoka, nimekuja kukuomba msamaha kwa sababu nimejua makosa yangu.
Hivi binti, kwa akili yako unahisi hili ni jambo dogo sana, si ndio? Hivi unajua jinsi gani umechafua hapa mtaani?
Yule rafiki yangu Nanyuli alikutana si na shetani, si nani, eti anasema kwamba unatembea na mtoto wako. Mtaa mzima unajua hivyo. Lakini nimefanya uchunguzi nikagundua hizi taarifa sio za ukweli kabisa. Na ndio maana leo nimekuja kukuomba msamaha.
Shetani? Kumbe huyo shetani anajua kusema mimi tunatembea na mwanangu, si ndio? Kwa nini asingesema matatizo yako?
Mama, nahitaji msamaha wako tu, hata mimi nipate amani ya moyo, kwa sababu nimekukosea sana.
Naomba unisikilize. Ninakusamehe kwa kuwa umekiri kosa lako na umejua nini umefanya. Lakini yule mwenzio yule, nifikishie salamu zangu kama utaonana naye. Siwezi kumwacha salama. Siwezi kumwacha salama na ili atalilipa.
Nashukuru kwa kunisamehe.
Chukulia vitu rahisi tu. Alikuwa amenipa wakati mgumu wa maisha. Naishi hapa mtaani. Jamii yote inaniona mama wa ovyo. Nilitembea na mtoto wangu wa kumzaa. Na leo lazima atalilipia.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Bila shaka ni bahati ya kipekee, maana sikutegemea kabisa kukutana na binti mrembo kama wewe. Je, wewe hujihisi faraja kukutana na mimi?
Alafu samahani, salamu yako inafanana na watu wanaofahamiana kwa muda mrefu. Je, unanifahamu mimi?
Sitaki kusema kuwa umeshanisahau.
Sio kukusahau tu, kiukweli sikufahamu kabisa.
Okay, anyway. Kuna siku ulikuja baa. Nilikuwa nimeketi mahali fulani hivi. Ulikuwa na sister mmoja mweupe. Ni mwenyeji wa Tanga, kijiji cha Msambiazi.
Kumbe ni wewe. Okay, ulikuwa unasemaje?
Okay. Nilikuwa naomba unipatie mawasiliano yako. Namaanisha namba zako za simu.
Kaka, unajielewa? Utanisamehe kwenye hili. Huwa sitoi namba zangu za simu kwa watu nisiowafahamu. Halafu sitaki mazoea na wewe. Nikipita nione kama serikali. Umenielewa? Pumbavu.
Hodi. Hodi.
Ah, pole pole. Vipi?
Fresh.
Mambo nenda. Ah. Karibu bwana.
Asante.
Karibu ndugu yangu.
Asante ise.
Vipi ndugu yangu? Wanasemaje huko?
Huko bwana wala usemi. Ila tu mwanangu mimi nimekuja hapa. Huko kijijini mwanangu nimeshaharibu.
Kumekucha.
Kuna mtu nilimuuzia dawa. Mwisho siku kaja ananiambia nyumbani, ananiambiaje ile dawa imeleta shida. Akaniambia oh, nitakuletea askari, umeona. Sasa mimi nikawaza, nikaona ngoja niende kwa mwanangu Mainizi, nikatulie pale kwake. Maana kwa sababu wewe ni msela.
Ah, ndugu yangu kweli. Wewe mimi ni ndugu yangu, siwezi kukutupa. Lakini sasa mbona nimekutoa huko ndani? Tuje kuongelea hapa. Chumbani kuna shemeji yangu.
Okay sawa. Basi ngoja mimi niende tu kwa brother. Ila sio kesi. Nitakuja kutembelea siku nyingine.
Au sio? Si unajua tena ndugu yako mambo yangu.
Mbona pokea simu yangu?
Na wageni si madeni haya.
Hello? Poa.
Namba ngeni nani?
Siniambia hujakalili hata sauti yangu. Ila siwezi kukulaumu kwa sababu tulikutana mara moja. Mimi ni yule dada ambaye tulikutana siku ile kule. Naitwa Sisimpo. Sijajua mwenzangu unaitwa nani? Wow, na jina zuri.
Kama lako sisi mpo.
Nilikuwa naomba tuonane leo kama itawezekana.
Nitakuwepo.
Okay, sawa. Haina shida, nitakupigia.
Ah, uzuri namba ninaye. Nitakuelekeza.
Haya, asante.
Okay, sawa. Kaishaingia kwenye mifumo huyo.
Zabibu! Zabibu! Njoo. Naomba ukaniwekee simu ndani. Karibu.
Mbona upo huko?
Nimekuja kumsaidia ndugu yangu anaumwa.
Sasa shemeji yangu, leo katika pitapita zangu nimekutana na yule mtoto. Nilihisi kutetemeka, ujasiri uliisha ghafla. Aisee, shemeji yangu, upendo ni kitu cha ajabu sana. Nijikuta simama upya na kuanza kuongea naye.
Uliongea naye nini? Na vipi? Ameonyesha kukuelewa?
Shemeji yangu hakuelewa chochote kabisa, na alionekana kama ni mtu asiyefahamu chochote kuhusiana na mimi.
Kosha, mtoto wa kike ameumbwa na aibu. Si rahisi kukuonyesha kile unachokifikiria wewe. Hiyo ni kazi yako, niachie mimi. Nikuombe kitu. Siku nyingine ukibahatika kukutana naye, umsalimie tu, umwache aende.
Sawa Shem, nimekuelewa. Lakini naomba ufanye hima, maana yule mtoto ananivuruga kinoma noma.
Mwenda pole,
Hajikwai Shem.
kuwa na subira.
Sawa Shem, nikuache uendelee na majukumu.
Karibu.
Asante.
Kishorobi, mwanzo wetu ulianza kama hadithi yenye stori isiyokuwa na mwisho, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kukupenda mtoto wa kusini mixa Mzaramo. Unanichanganya.
We maliza maneno. Ila uhalisia wanaume ni kutamani na sio kupenda. Wanawake ndio tunapenda, na kupenda kwa mwanamke lazima pawe na sababu.
Sijakuelewa Kishorobi.
Nitauona upendo wako endapo utazingatia mambo muhimu yanayonihusu mimi. Nile, nivae, natakiwa kupendeza. Hata mwanaume mwingine akiniona avutiwe na mimi.
Kishorobi, tatizo lako wewe unapenda kuweka masiara kwenye serious issue. Tambua kuwa nakupenda na kuna vitu kiviongea mimi unaniumiza moyo wangu.
Lakini ndio kweli, na hakuna ukweli usiokuwa na maumivu. Sababisha sababu zinazokufanya penzi lako lisiibiwe. Kusimamia kucha, dressing table isiwe empty, kodi ya meza isome kila siku kwa wakati sahihi. Hapo nitakupa vitu ambavyo hujawahi kupewa.
Okay, sawa, lakini mimi ninachoamini, tamaa na upendo huwa vitengamani, na siku zote maji yanayochemka ni salama kuyanywa akiwa yamepoa.
Nisikilize Mainezi, nikwambie. Shida kuyasubiri yapoe wakati una kiu.
Mbavu.
We vipi? Ndo misingi.
Umbini.
Bado kazi haijaisha. Mbona kwa kwetu baba?
Upendo, upendo, upendo gani?
Baby.
Baby.
Wewe mbajuaje hapa?
Salamu muhimu, mambo.
Poa.
Wewe ulishanitongoza na mimi mwanaume akinitongoza na nikimpenda, nitafanya juu chini kwake nipajue, na ndio maana nimekuja. Kwani kuna shida?
Mainezi, huyu nani? Nakuuliza, sijakwambia unishangae.
Simjui.
Kumbe umeoa?
Ameoa. Ulikuwa hujui kama ameoa?
Makubwa.
Wewe, huyu nani? Dada wewe nani? Nahisi ushafahamu sifa kuu ya wanaume ni ipi. Sifa kuu ya wanaume ni kutamani na sio kupenda. Hichi ni unakiona leo. Yaani mimi nipo ndani umeleta mchepuko wako hapa tena. Si ndo manake? Hapa umechezea mambo hayo mawili, umechezea cheupe na umechezea cheusi. Cheupe kitakutia madoa na cheusi kitakuchafua. Sasa basi mimi natoa mguu wangu hapa. Na nikishatoa mguu wangu hapa, usisubutu kuja kunifuata tena. Baki na huyu mchepuko wako. Ukija kunifuata nitakuchezesha gwaride ambalo hujawahi kulichezea. Mpuuzi mmoja wewe. Na usije kunitafuta. Na kokote unakoniona, jua kama vile umeona askari au polisi. Mbwa mkubwa wewe.
Nenda kuelekeza.
Mimi ulinitongoza na mimi mwanaume akinitongoza sioni shida kupajua kwake. Sasa nimepajua, nataka kujua nimepajua. Kawaida yangu mimi. Taongea basi. Nimekwambia na shida kuongea na
Ongea na mimi hapo.
usiende.
Wewe.
Msaada! Wanafanya nini shida? Kiuno. Mungu wangu, sasa mimi hapa nakusaidiaje? Jamani, msaada! Msaada! Mungu wangu. Kiuno. Msaada!
Kiuno jamani.
Amedondoka tu ghafla jamani.
Mama vipi?
Kiuno.
Mama vipi shida?
Kiuno. Kiuno kinaniuma.
Nyie wanaume basi mbebeni, sasa tufanyaje nini? Simumbebe jamani, tujue tunampeleka wapi?
Taratibu.
Afadhali mjumbe huyo.
Bora mjumbe huyo. Taratibu.
Mjumbe. Amedondoka tu hapa ghafla. Na sijui tunafanyaje.
Yaani ameanguka ghafla. Hajakuwa na gari huyo.
Kashaanza masiara. Sasa hapa gari imefika saa ngapi?
Sasa hiyo shida. Haya wewe, shida nini?
Hapa mjumbe sio kuoji tena. Fanya hapa sisi tunafanyaje tumpeleke hospitali?
Wewe sikiliza. Huyu kweli atakuwa apike hospitali sawa? Wewe nenda nyumbani pale kaka kaleta ule mkokoteni pale.
Haraka wewe, fanya haraka.
Changamka.
Mkokoteni?
Mjumbe
Ndio.
Mjumbe mkokoteni.
hapana. Mjumbe hapana, msipeleke hospitali. Niambia nipeleke kwa ustazi mmoja ile alitulia dawa nilikunywa.
Kwa hiyo ulikunywa dawa.
Pole mama.
Mjumbe.
Hizo dawa zinasaidia nini?
Mjumbe mimi hata sijui. Unajua mzangu alivimba tako sasa mimi ndio nahisi kiuno.
Hii shida hii.
Mjumbe.
Sasa mjumbe na wewe bora kuagiza boda boda unaenda kufuata mkokoteni.
Shida.
Mkokoteni wa kazi gani?
Wewe boda boda una hela?
Mkokoteni yenyewe ndio huu.
Weka kaka. Ah, weka.
Mjumbe jamani, mkokoteni yenyewe ndio huu ndo mkokoteni wa kubeba. Jamani, kubebea mtu.
Mama. Ibidi afike hospitali huyo.
Jamani, bado saidieni basi.
Mbebeni wewe. Umweke hapo.
Ila mjumbe nakwambia, huyu mtu nikimkuta baya lazima tutakuwa
Unachelewesha.
Wewe haya kaa twende.
malalamiko. Nimeshiwa nguvu na hilo dudu.
Amka. Si bora hata wewe ungekunywa dawa za kuongeza kalio. Sio huyu mtu mzima kabisa huyu. Mpaki pandisheni hapo. Kama
Jamani, taratibu, hilo dude lenyewe hilo lina tetenasi, hilo dude hilo. Tetenasi sijui kama zinakosa.
wewe hii ambulance sio tinasi. Sawa.
Ambulance wapi hili dude lina tetenasi?
Mshamba wewe. Tena ukome kunizoea wewe mtoto.
Kiuno. Kiuno.
Wewe mama unamjua wewe.
Sawa sawa. Hayo ndio unayotaka. Ungeita bajaji. Mimi naomba mpaka hospitali wewe. Mungu mwenyewe. Jamani taratibu.
Jamani huyo katupita huyo.
Nani? Naona mjumbe toroli lako wewe. Umeliona toroli lako.
Wewe. Njoo.
Usipande tena toroli gani?
Kubali, lazima nipigane naye, sikubali. Yaani sikubali.
Kaa chini.
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Wewe kaa chini.
Kaa chini.
Jamani simumpige.
Nyosha.
Wewe kaa chini.
Tena na sitamini tena toroli lako.
Wewe una akili wewe.
Limemwaga mtu ile wewe. Limemwaga mtu ile.
Wewe ambulance unaitoa. Na wewe nawe umempa nini wewe?
Hivi kwanza nyinyi mlionikamata ni akina nani?
Wewe tulia, wewe tulia.
Wewe unaongea na mjumbe. Sawa? Huyu ni mwananchi wangu. Wewe umempa dawa huyu. Hiyo dawa ya nini?
Kwanza mwanamkuu na wewe unamwamini vipi Sharobalo huyu? Kama huyu Sharobalo anakwambia ustazi. Hawa ndo matapeli wa mjini hawa.
Jamani.
Tulia.
Jamani, nahitaji nafasi. Nimbamize kwanza kidogo tu, afu nimwache.
Tulia.
Sikubali. Sikubali, lazima nipigane naye, sikubali.
Mami taratibu
Jamani
Wewe bwana, kuuliza unauza dawa za matako makalio.
basi.
kwanza unafanya hizo biashara una uthibitisho. Mpaka mtu anavimba matako sio?
Wewe subiri.
Anatia hasira.
Mbona tunamchelewesha? Hebu tumpelekeni.
Basi.
Mimi na hasira na huyu sasa
Wewe.
Wewe subiri.
na hasira na utapeli huyu.
Nisikize mjomba.
Subiri.
Niacheni basi hata nimkumute. Niacheni nimkumute.
Tulia basi jamani.
Tulia.
Wewe umekunywa mwenyewe dawa ya kalio wewe.
Mwanangu. Tulia, tulia.
Tulia.
Wewe bwana tulia.
Tulia. Kaa chini.
Wewe kwanza unafanya kazi una
Wewe bwana
Naomba nisikilize.
uthibitisho wewe. Wewe una uthibitisho.
Nisikilizani sasa.
Tusikilizane nini?
Mbona mmenikamata kwanza sasa?
Una vyeti wewe?
Mna kibali cha kunikamata nyinyi?
Una vyeti?
Au mna arabi?
Arabia ni wewe una TBS, unafanya kazi yako na TBS wewe.
Sasa mnisikilize. Nisikilizeni sasa.
Usituchanganye, mimi nitakutia ngumi alafu.
Subiri, subiri.
Mjumbe, kweli mimi nauza dawa za kienyeji. Hao walikuja nyumbani. Nimeuzia dawa. Tena walikuwa hao wawili. Niliwaambia waende wakaoge hiyo dawa. Hao wakanywa. Ndio maana huyo mwingine alivimba makalio, huyu naye sijui kimempata kitu gani.
Mama yangu.
Kwa hiyo mimi sina kosa, mimi nipo kisheria.
Bwana twende kuja kwa mbele ya safari.
Sasa wewe sikiliza. Simama juu.
Simama.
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 Simama juu. Sasa wewe sikiliza.
Simama.
Anatakiwa kuchukua sheria hapa ni mimi mjumbe, sawa? Hawa umewapa dawa ya kuongeza makalio. Mpaka tufanye utafiti. Kama wewe hauna vithibitisho vyovyote kule kituoni.
Huyo atakamatwa lazima huyo. Hamna shehe kama huyo ustazi. Ustazi huyo. Upige huyo ustazi. Ustazi gani?
Huyu ustazi wa kidigitali huyu. Wewe valisha kofia.
Sijui kama huyo hata alhamdulillah sijui kama najua.
Wewe alhamdulillah wewe unaijua.
Ajui alhamdulillah.
Mnanizalilisha sio?
Wewe sasa wewe pelekeni wewe.
Tulia. Sasa wewe sikiliza.
Sheria bila
Sikilizeni basi.
Subiri.
Baba.
Subiri.
Ngoja. Tulia.
Mwana sio hivyo.
Sawa.
Nani hauna?
Nyie mnanisikiliza?
Hivi wewe hivi dada.
Tusikilizane. Sawa. Mimi ndio mjumbe na ndio natakiwa kuchukua sheria. Sawa.
Sawa.
Huyu yani yuko chini ya ulinzi mpaka utafiti ufanyike.
Sawa sawa. Jamani kiuno. Kiuno changu wewe.
Kama umehusika kwenye hili utaenda mbele.
Unaona ulichosababisha sasa? Unaona ulichosababisha?
Kituoni.
Kama vithibitisho unavyo tutajuana.
Twende. Twendeni huko kwa sheria.
Haya.
Yaani umemwacha huyu.
Na huyu mwenye kalio naye sasa hapo.
Yaani wewe, yaani ninavyokumind wewe. Yaani sitakuacha bure wewe.
Wewe ushapona wewe?
Mama, leteni huyo. Leteni mimi nikumate. Leteni mimi. Yaani nasema utapeli wewe.
Wewe si umepata mwenyewe kaongeze kalio wewe.
Jamani, si mje mbebe.
Sasa.
Hivi huyu ni mtoto ama mtu mzima? Mdomo wake wa moto anawachamba watu wazima.